Watu watatu kati ya 12 wamejeruhiwa kufuatia basi la kampuni ya Abood lililokuwa linatoka Arusha kwenda Morogoro kugonga lori na kisha kukosa mwelekeo.
Ajali hiyo imetokea katika eneo la Sing'isi Tengeru majira ya saa 12:30 asubuhi, ambapo mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya halmashauri ya Meru Dr. Petro Mboya amekiri kupokea majeruhi hao. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Sechelela Kongola kutoka Arusha.
Basi la kampuni ya Abood lenye namba za usajili T 850 AWY ambalo linatajwa kugonga lori na kisha kukosa mwelekeo na kusababisha majeraha kwa baadhi ya abiria waliokuwemo kwenye basi hilo. Kondakta wa basi hilo Salim Shomari akizungumzia tukio hilo amesema alisikia kishindo kikubwa na ghafla akaona lori likiwa mbele ya basi huku dereva akiwa ameumia mguu wa kushoto.
Na mimi mwenyewe nimechubuka chubuka kidogo basi, lakini yote salama. Lori alikuwa dereva mwenyewe tu peke yake na taniboi wake. Mimi sikupata kumhoji yeye kwa sababu nilikuwa naangalia jinsi abiria wangu wamesalimika basi niweze kuwasafirisha basi. Ila tu askari ndio walimzuia na ndio taarifa zote wanazo hapo. Abiria wote tumewasafirisha na hivi sasa ninavyokuambia karibu wanafika makwao. Dereva wangu akawa hana mwendo kabisa. Mwendo ni mdogo sana. Nafikiri na mwendo mkali tusingesalimika.
Mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya halmashauri ya Meru Dr. Petro Mboya amesema majira ya asubuhi alipokea majeruhi watatu waliokuwemo kwenye ajali hiyo ambao walipatiwa matibabu na kuruhusiwa.
Majira saa 1:30 tulipokea majeruhi wa tatu wa ajali ya basi iliyotokea maeneo ya Sang'isi, na walikuwa wamepata majeraha na tuliwahudumia na walisharuhusiwa kwenda majumbani kwao. Mmoja alipata majeraha eneo la mguu wa kushoto, na wa pili alipata majeraha sehemu ya mkono na kichwani, na mwingine alipata, watatu alipata michubuko katika mkono na miguu na mguu wa kulia.
Juhudi za kumtafuta kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Charles Mkumbo zinaendelea ili kuweza kupata ufafanuzi kuhusu undani wa ajali hiyo. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.